Wanaofanya biashara katika eneo hilo watapata eneo la kufanyia biashara wakati barabara inaendelea kupanuliwa. Lakini wakati huo huo, naomba niwape habari njema nyingine. Mpaka hapa tunapozungumza tumepokea zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya kujenga soko letu lililoko pale karibia na stendi. Na niwahakikishie pesa hii imeingia, lakini kinachochelewesha ni mchakato wa manunuzi. Kama mnavyojua kwamba mradi wa serikali lazima ufuate taratibu. Hivyo basi kufikia mwezi wa 9 soko hilo litaanza kujengwa, na wamama ambao mnafanya biashara hapa tutahakikisha mnapata eneo katika soko lile. Ndugu zangu, naomba niseme kuhusu hili, kuhusu swala la nyumba kubomolewa au kutobomolewa. Sisi tunachotaka ni barabara. Sisi tunachotaka ni maendeleo. Swala la kubomolewa nyumba au kutobomolewa nyumba, serikali ina utaratibu wake, na hakuna serikali haiwezi kufanya jambo lolote bila kufuata sheria, na sheria lazima ifuatwe. Naomba niwahakikishie ndugu zangu mlioko hapa na mlioko katika eneo ambalo mtaguswa na barabara, ninaamini sheria itafuata mkondo wake. Kama mnavyojua, kama barabara imekufuata lazima utapewa fidia, na kama umefuata barabara, naamini mnajua sheria inasema nini. Kwa hivyo hili liko wazi na lazima sheria ifuate mkondo wake. Serengeti oye! Serengeti oye!
Mheshimiwa Mbunge, niendelee tu kukushukuru kwa namna ambavyo umeweza kutujali watu wa Nyamisangura na Tarime mjini kwa ujumla. Ukigeuka hapo nyuma, siku hizi tunatembea tu kwenye lami, si ndio hivyo jamani? Hizo zote ni juhudi za mbunge, lakini bado mbunge ametujali, ametusemea bungeni na serikali imesikia kilio chake. Sasa tunakwenda kupata lami mjini Tarime. Mimi nisimalize uhondo, atakuja mwenyewe. Mheshimiwa mbunge atakuja kusema mwenyewe ni kwa jinsi gani tumepata mradi wa lami, lakini Nyamisangura ni wanufaika wakubwa sana. Tuna barabara nyingi, hata hapo mliposimama inavyokwenda huku inarudi huku na kwenda huku, kote kutakuwa na mradi wa lami. Kwa hiyo naamini si muda mrefu kata yetu ya Nyamisangura na mji wa Tarime kwa ujumla tutakuwa tunatembea kwenye lami, tunatembea tunamulikwa na mataa. Kama mnavyofahamu, lami inapokuwepo lazima kuwepo na mitaro na mataa.
David Kemoge Mwita. Mimi kero yangu ni barabara toka hapa mpaka Kibaoni, Main Road, barabara ya vumbi kwenda Kanyamanyori shuleni. Ile barabara kuna mto Nyanrumo, imekuwa kero. Tukifika pale kama sisi wasukuma ndizi tunaumia sana, hata mtuwekea daraja ndugu zangu, sababu tulikubali kuwapatia wana CCM kura, tukajua kwamba tumepona, lakini sasa tunashindwa kuelewa kwa sababu Kanyamanyori ukiangalia kuna shule sekondari, kuna zahanati.
Mwache aje, mwache aje. Mwache aje.
Unaona, tunaomba ndugu zangu mtuelewe.
Niko mtaa wa Mwangaza. Nina kero moja. Tunaomba Mheshimiwa Kibaki utusaidie wanawake. Kero ya Bomani. Huu mwezi wa 6 tumepeleka mgonjwa saa 2. Ikafika saa 4. Mtoto ni kushikiwa tu, wanaacha hapo, tunasema subirie kwanza. Ikafika hatua mtoto amechoka. Tunaambiwa ondokeni, hakuna madawa. Tukapeleka mtoto kwa Mwera.